Mpendwa, nikukaribishe tena katika siku hii ya leo tukiwa na somo zuri lenye kichwa kinachosema tumaini la kidini. Nasema ya kwamba pamoja na kuwa na mtazamo chanya kwa ajili ya wakati ujao na chanzo cha afya bora ya kiakili, tumaini ni sifa inayohusiana kwa ukaribu sana na imani ya kidini. Dini nyingi zimejengwa katika tumaini na hutegemea kipengele imara sana cha imani. Kwa muumini, tumaini ni karama toka kwa Mungu inayohusianisha wakati uliopita, uliopo na ujao kwa ajili ya kufikia maisha yenye furaha na thabiti. Hebu tuzingatie sifa muhimu kabisa za tumaini katika muktadha wa kidini. Jambo la kwanza, anasema hurejea kwenye tumaini la wokovu. Msikilizaji, tumaini la kidini huleta ufumbuzi bora kabisa kwa ajili ya tatizo la mateso. Wokovu wa milele hufikiwa kulingana na mpango ulioundwa na Mungu mwenyewe. Tumaini la uzima wa milele ambalo Mungu asiyeweza kusema uongo aliwaahidi tangu milele, katika kitabu cha Tito sura ile ya kwanza na ile aya ya pili. Lakini jambo la pili pia, msikilizaji, anasema ni muhimu sana kwa vile huwezesha kuishi katika ulimwengu uliojawa dhuluma na mateso. Tunahitaji kupata kimbilio toka kwa neno la mtunga Zaburi anayewasilisha tumaini katika Mungu kama njia ya msaada muhimu sana. Anasema, naamini ya kwamba nitauona wema wa Mungu katika nchi ya walio hai. Mngojee Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam mngojee Bwana, katika Zaburi ile ya 27 fungu la 13 hata lile la 14. Lakini pia anasema kulipata kunahitaji juhudi zaidi ya juhudi za kibinadamu. Katika muktadha wa Biblia, si tu nia na uamuzi binafsi, bali pia kuingilia kati kwa Mungu ndiko kunakowezesha kupatikana kwa karama kuu ya tumaini. Mtume Paulo alithibitisha kuwa tumaini la kweli hupatikana bure toka kwa Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe na Mungu Baba yetu aliyetupenda akatupa faraja ya milele na tumaini jema katika neema, katika Wathesalonike wa pili sura ile ya pili na ile aya ya 16. Lakini pia msikilizaji wangu, jambo la tatu anasema tumaini huleta furaha. Tumaini la kweli ndilo sababu ileta furaha, uchangamfu na hali njema. Paulo anatumia dhana hii kwa uwazi kabisa. Anasema iweni na furaha katika tumaini, wenye saburi katika dhiki na waaminifu katika sala, katika Warumi 12 na ile aya ya 12. Lakini pia ufasiri inaeleza kwamba basi Mungu wa tumaini wajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini pia msikilizaji, jambo la nne anasema tumaini hudumu hadi ajapo Yesu. Tumaini kulingana na Biblia itafika kilele wakati wa marejeo ya Kristo ulimwenguni hapa. Ukweli unaonyesha mwisho wa hofu, udhalimu na mateso, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu, Mwokozi wetu, katika Tito sura ya pili na ile aya ya 13. Lakini pia jambo la tano, msikilizaji, anasema huhusisha uhakika wa ufufuo. Tumaini la Kikristo huwapatia faraja waumini kwa kuhakikishia kwamba siku moja watafufuliwa kwa ajili ya wokovu wa milele. Lakini anasema Mtume Paulo anasema, lakini ndugu, hatutaki msijui habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na malaika, pamoja na mwaliko wa sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Hiyo ni katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 aya ya 13 hata ile ya 16. Lakini jambo la sita na la mwisho, msikilizaji, anasema tumaini limejikita katika thawabu kamili ya milele. Anasema ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Lakini pia jambo la mwisho anaeleza kwamba endapo tumaini la Kikristo bado halijawa sehemu ya maisha yako, jaribu hili, jifunze na kukubali ahadi za wokovu na uzima wa milele. Ukubali huu utaleta mabadiliko yatakayoyapatia maisha yako kusudi makini zaidi na tumaini kamili zaidi. Basi msikilizaji, na huo ndio mwisho wa somo hili ambalo lilikuwa na kichwa kinachosema tumaini la kidini. Basi Bwana akubariki na uwe na siku njema.
Umewahi kusikia kisa cha Yesu?
Aliyeshinda mauti na dhambi zote. Huyo ndiye tumaini la leo, tena ni tumaini la kesho, pia tumaini la milele, Yesu Mwokozi. Alimshinda yule mwovu msalabani, takupa nawe mamlaka ya kumshinda. Huyo ndiye tumaini la leo, tena ni tumaini la kesho, pia tumaini la milele, Yesu Mwokozi.